Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, daraja ya ushemasi yaani diakonia huwapa wadarajiwa chapa isiyoweza kufutwa na hufananishwa na Kristo Yesu aliyejifanya shemasi, yaani mtumishi wa watu, kama ilivyojionyesha siku ile iliyotangulia kuteswa kwake alipowaosha miguu mitume wake, kielelezo cha Injili ya upendo unaomwilishwa katika huduma makini kwa watu wa Mungu, kama anavyokaza kusema Baba Mtakatifu Francisco. Utume na dhamana ya mashemasi katika maisha ya kanisa ni kwamba wao ni wasaidizi wa karibu wa maaskofu mahalia. Hawa ni wahudumu wa neno la Mungu, mafumbo ya kanisa kadiri ya daraja lao, na hasa zaidi wadau wakuu katika utekelezaji wa matendo ya huruma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Maskini ni watu ambao Kristo Yesu aliwapatia kipaumbele cha kwanza katika maisha na utume wake. Huu ni wito wa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu, Kristo na kanisa lake. Wito huu ni kwa ajili ya mafao ya kanisa na wala si fursa ya mtu kujitafuta mwenyewe. Mashemasi wawe na huruma na wenye bidii, wakienenda katika ukweli wa Bwana Yesu Kristo aliyejifanya mtumishi wa watu. Mashemasi wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya upendo kwa watu wa Mungu. Ni mashuhuda wa utakatifu wa watu wa Mungu unaopata chimbuko lake katika maisha ya sala za kanisa, tafakari ya neno la Mungu na nidhamu katika maisha ya utii, useja na ufukara. Ni katika hali na mazingira haya Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma nchini Tanzania tarehe 20 Januari 2022 ametoa daraja takatifu ya ushemasi kwa majando kasisi watano wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Katika mahubiri yake amedadavua historia ya huduma ya kikuhani kwa watu wa Mungu tangu Agano la Kale na changamoto zilizojitokeza katika Agano Jipya kiasi cha mitume wa Yesu kuamua kuwachagua watu wenye sifa kwa ajili ya huduma ya kimwili, na mitume wakaendelea kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Askofu Mlola kwa namna pekee kabisa amewaalika watu wa Mungu Jimbo Katoliki la Kigoma kusali kwa ajili ya kuombea miito mitakatifu ndani ya kanisa, lakini zaidi wasali kwa ajili ya mapadri ili kanisa liweze kuwapata mapadri wema, watakatifu na wachapa kazi wanaoweza kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na jirani zao. Hao wanapewa dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Ni wajibu wao wa kuwakumbuka na kuwaombea mashemasi wapya ili kile ambacho Mwenyezi Mungu ameanzisha ndani mwao aweze kukikamilisha, yaani waweze kufikia daraja takatifu ya upadre. Ili kuweza kufikia huko, kuna haja ya kujikita katika kuziisha amri za Mungu na kuendelea kukaa katika pendo lake. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, Kristo Yesu amewashirikisha waja wake huruma, msamaha na upendo usiokuwa na kifani unaobubujika kutoka katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Mashemasi wapya wanahamasishwa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa watu wa nyakati hizi. Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kuwahamasisha watu wa Mungu kutambua kwamba wanayo dhamana na wajibu wa kutangaza habari njema ya wokovu kwa njia ya ushuhuda wa maisha yenye mvuto na mashiko. Kwenye dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisco anakazia ukuhani wa waamini wote na umuhimu wa waamini kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa. Anahimiza majadiliano ya kidini, kiakumeni na kitamaduni ili kujenga udugu wa kibinadamu. Anapenda kuhamasisha ari na mwamko wa kimisionari pamoja na umuhimu wa waamini walei kuwa ni chachu ya uinjilishaji mpya na utakatifu wa maisha kwa njia ya ushuhuda wa maisha kama kielelezo cha imani tendaji. Askofu Joseph Roman Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma anasema umoja, upendo na mshikamano wa dhati ni mambo msingi katika utangazaji na ushuhuda wa Injili ya upendo kwa watu wa mataifa. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inajikita katika ufahamu wa kina wa neno la Mungu, umuhimu wa toba na uongofu wa ndani, ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Haya ni mambo msingi katika mchakato mzima wa uinjilishaji mpya katika ulimwengu mamboleo na kwa namna ya pekee Jimbo Katoliki la Kigoma. Waamini waendelee kujikita katika dhana ya umoja, ushiriki na utume wa kanisa unaofumbatwa katika umisionari. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mchakato wa kuhamasisha miito mitakatifu Jimbo Katoliki la Kigoma nchini Tanzania ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.